Ndugu zangu madereva, tunawasalimu wote wale ambao wanakuwa Tanzania, Zambia, Kongo. Hapa parking, hapa ni Sakania parking. Tunaanza kazi leo. Tulikuwa kwenye Lubumbashi, sasa tunaingia leo. Lakini kitu tunataka tuwaambie ya kama tuko pale kwa ajili ya usalama. Mimi sina peke yangu, tuko hapa na kiongozi Sebarua. Tunakuwa tu tunafuatilia usalama. Sisi tunapenda kila dereva atumike katika usalama. Na siku hizi leo tulifanya kikao pale Sakania na madereva wengi, tunakuwa katika maombi, na kitu tunawaomba ni upendo, tuwe umoja, tutumike kwa usalama barabarani, tuache mambo ya kutanua, mambo ya kasirani, tunaenda huku na wenzetu, tutumike kazi vizuri, tuachane na mambo ya overspeed, tutumike katika usalama. Ndugu zetu ambao wanakuwa pale Mkambo, tunaona mambo yanakuwa mengi sana, foleni inakuwa kubwa sana, na tunaona hata kwa ripoti magari mengi ya Sakania hapa inaanza kutokea Mkambo pale, sijua ni nini, lakini tunaendelea kufuatilia. Kitu tunawaomba ndugu zangu, upendo, tutumike katika usalama. Sakania, mambo mengine tunaijua vizuri sana, na mengine tutawaeleza ile tuliongea kwenye kikao na madereva. Kiongozi, karibu.
Asante. Kwanza amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu, ndugu zangu mapacha tusiofanana, kutoka International Drivers Power ni Sebarua Tingisha naongea. Ndugu zangu, kama alivyokwisha kutambulisha kiongozi wangu hapa Safety Mike Mwamba kwamba jamani, muda huu ni muda wa kuwa na upendo na usalama, hasa ukizingatia kwamba Wakristo wako kwenye mfungo wa Kwaresma, lakini na sisi Waislamu tuko kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwanza ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa cha kuzingatiwa, ameshaongea mwenzangu kwamba kutanua sio vizuri, kwa sababu unapotanua na mwenzako naye anataka kwenda. Sasa wewe unataka ufanye nini? Kwa nini wewe hutaki mwenzako yeye aende? Unataka wewe umwache yeye? Kwani yeye hana haraka? Hilo la kwanza. Lakini cha pili, mvua zinanyesha, barabara kuna sehemu ambapo material imezidi ama vinginevyo ina utelezi, utakuta gari zinapata accident sana. Accident ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana barabarani, lakini kwa sababu ya haraka zetu, kwa sababu ya haraka zetu. Kwa nini tunafanya haraka? Kwa nini usiende taratibu ufike? Kwa nini ufanye haraka usifike? Hayo ndio mambo ya kujiuliza. Unapopata tatizo wewe umeiathiri mpaka familia yako, umeathiri nchi yako, umeathiri mzigo wa mteja, umeathiri miundombinu ya barabara na kadhalika. Nenda taratibu tu utafika. Barabara kwa mfano, ukitoka hapa Sakania kwenda mpaka Whisky kuna kona nyingi sana. Kwa hiyo zingatia, kwa sababu ukikata, ukikunja kushoto mzigo unaenda kulia, ile nguvu ya msukumo, na ukikunja kulia mzigo unaenda kushoto, nguvu ya msukumo, kwa sababu mafuta hayana control. Unapoenda ukikunja yanakimbilia upande mwingine, gari ikiinama yanaenda kule. Jinsi ulivyoweka kwenye dumu, kwenye tenki, mando dumu hilo hilo. Mimi niwaombe madereva, msiwe na haraka ya maisha, msiwe na haraka ya kukimbia. Nenda taratibu tu, utafika salama. Mimi niwashukuru sana, kama mnavyoona magari yalivyokuwa mengi hapa. Huu ni uchumi wa nchi na nchi, na vile vile mteja anafurahia mzigo wake kufika kwa wakati. Na wewe pia ukipata tatizo, hata ile haraka haipo, unakuwa unateteresha hata mpangilio wa wewe na familia yako. Asante, naomba kuwasilisha Sebarua Tingisha nikiwa na kiongozi wangu Mike Mwamba Safety. Asanteni sana.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.